Achukue fungu kwake Don Fumbwe, kwa sababu haya ni maisha, na ukiwa na mheshimu mtu unamkubali, usimseme pembeni. Ukiwa na mheshimu mtu na unamkubali, usimseme pembeni, wala mtu asije kukuletea utani kwamba Diamond unamuona Leonard, wewe kandamiza, yuko vizuri, amenyooka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kukuchota ili baadaye aende akapeleke hizo voice record, sijui kwamba bana Baba Levo alikuwa anakusema pembeni. Sina utani kwa Diamond, na yoyote atakayepambana na Diamond nakufa mimi kabla yake, mimi nakufa kabla yake. Yoyote ambaye atajitusu kusema anataka Don Fumbwe,
Ambie.
mambo vipi baba?
Poa baba.
Anayenipa hela ni nani? Niko sehemu gani umesema?
Wewe kwa maeneo kwa Shafi Dauda pale Sinza.
Kwa Shaffih Dauda.
Maeneo makaburini, wewe nipe namba mtu anayemtuma ni
Anaenda mwenyewe, hizo ni hela baba.
anampa namba, basi utampigia, utamwambia mimi Balevo nimetumiwa na Fumbwe kufika pale.
Haya sawa, nashukuru sana. Huyo ni Fumbwe. Huyo ni nani? Ili si swali jipya umelileta. Umeona? Mimi huwa siongei uongo. Diamond Platinumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweka nguzo zake kuhakikisha Baba Levo anakuwa na heshima katika nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana wote waliomsaliti saliti wote chali cha mende. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumgusa. Sasa hivi Diamond ni lijitu likubwa. Ni lijitu likubwa. Jana amenionyesha ameenda kununua viwanja 9 Mbweni. Mbweni ambako watu wakigusa wanaambia bilioni 2, bilioni 9. Kama unabisha tufunge safari na maiki zote hizi na kamera zenu, niwaoneshe kimoja na hati. Kwa sababu mimi Diamond sasa hivi akiniambia nimenunua kiwanja, namwambia nionyeshe hati. Naipiga picha ili tukibishana na kuonyesha tunaenda hii hati namba ngapi, jina nani, Nasibu Abduli, kiwanja hichi hapa. Hapa waziri mkuu, hapa yeye, hapa sijui IGP, sijui nani, nani ni hayo.
Kuna swali hapa.
Lukuga.
Yes, okay. Baba Levo, umeeleza kinagaubaga kuhusiana na Lukuga Diamond Platinumz.
Lukuga.
Mimi umenigusa sana. Lakini juzi tuliona Lukamba Lukawi.
Sio, hatujibu maswali hayo.
Eh?
Hatujibu hayo. Hatujibu maswali ya watu ambao washapotea, tuwarudishe kwenye njia. Hii ni King D. Hapa kwanza hii ninavyowajua ndio mtajifanya ndio main story. Ukiposti hii unanijua katika mambo ya
Baba Levo, mimi nazidi kukupongeza kwa sababu kila unachokiongea ni main point, of course.
Yeah.
Watu wanapokea kwa uzuri. Ukiona mtu anapiga makofi, maana yake kuna kitu kimemwingia ndani yake kuhusiana na King D.
Yeah. King D, yeah.
Moja kati ya vipindi vyako bora kabisa pale Wasafi, kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi, walikuwa wanatulia wanarudi majumbani kwao jioni, ni Jana na Leo.
Jana na leo. Yeah.
Moja ya kipindi baada ya Simba Sports kushinda na kuingia fainali, ukatoa ahadi kwamba kama Simba watachukua kombe la shirikisho, uko tayari watu waende kuvunja gorofa lako.
Yeah. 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 Gorofa langu.
Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa wapo maskani. Unajua sisi ni watoto ambao tunakaa maskani mtaani. Wanasema Baba Levo kwa nini hajaonyesha location ya gorofa lilipo, ili jambo likitimia wafanye vile kama ambavyo umefanya na kuisisitiza serikali kwamba isiingilie.
Mimi ni shabiki wa Yanga na jambo lolote jema la Simba silikubali. Jema sio baya, jema lenyewe silikubali, jema. Kwa hiyo nawaombea, natumia maiki hizi kuwaombea Simba wasichukue kombe, waishie hapo hapo, wapigwe na Berkane, wapigwe kule, wapigwe huku, watulie, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Na ndio watakuwa wamepoteza makombe yote. Hakuna kombe hili lingine tunachukua huku na Zanzibar tunachukua, na lile lingine la shirikisho hapa tunachukua, watabaki kama walivyo. Kwa mara ya kwanza mwaka huu Simba watabaki watupu. Simple and clear. Waambulie hizo medali zinawatosha. Kwa kusema hayo machache, thank you very much King D.
Basi nadhani nikukaribisha fundi Majumba, mtaalamu Baba Levo, lakini kabla sijakukaribisha naomba nimkaribishe mkurugenzi aseme mawili matatu kisha akukaribishe presidential.
Habari waandishi wa habari, kwa majina naitwa Dazi, ni mkurugenzi wa kampuni ya King D na maduka yote ya China ndogo. Leo ni siku muhimu sana kwangu kwa sababu ndo mara ya kwanza namkaribisha balozi mpya Baba Levo Fundi Manyumba, ndo anakuja kujitambulisha dukani kwangu kwa mara ya kwanza, anaanza kazi leo. Cha pili ambacho nawaomba nyinyi waandishi wa habari mlipelekee kwa wateja wangu ni kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 5 bei imeshuka. Kwa hiyo tuna slogan inaitwa King D China ndogo, bei imefariki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe balozi wangu, kwa sababu mimi kwa sababu ni CEO siwezi kuongea sana. Wa kuongea wapo Barnaba na Baba Levo. Mimi kazi yangu ni kuhesabu hela tu.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, ase kuna mtu kama vile ana play kitu. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nimefurahi sana kuona ujio wenu hapa Kariakoo, China ndogo, hapa kwenye duka kubwa la King D. Huyu mnayemwona hapa King D ni moja kati ya mahomboi, ni moja kati ya watoto ambao tumezaliwa Kigoma, tumekulia Kigoma pamoja. Leo hii ametuvuka na ameweza kutufikia na kuweza kunilipa pesa kwa ajili ya kuja kumtangazia biashara yake. Hongera sana King D. Au sio bwana? Maisha ni kupongezana, maisha ni kusapotiana. Leo hii King D ni tajiri na anaisaidia Tanzania. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kama unawaza kununua kifaa cha pikipiki katika nchi hii ya Tanzania, basi kitu cha kwanza kichwani kwako lazima uiwaze China ndogo ambayo ni hapa kwenye maduka ya King D. Na alichokifanya King D katika faida yake ambayo alitakiwa kuitengeneza, amepunguza 30% ya bidhaa zote za pikipiki ambazo zitauzwa kwenye maduka yake ya King D, au tunasema China ndogo. Kwa hiyo kama kuna sehemu walikuwa wanakuuzia plug ya pikipiki shilingi labda 10,000 tuseme au 15,000, basi njoo hapa King D upate punguzo la 30% ya kifaa hicho. Kama unataka sprocket ya pikipiki ngumu ambayo unaweza ukaitumia kwa muda mrefu kufanya biashara au kubebea mizigo yako. Kwenye maduka mengine kama wanauzaga shilingi ngapi maduka mengine?
15, 13.
Wanakuuzia 15,000, sijui 10,000 na ngapi. Sisi hapa ukija tutakuuzia shilingi 13,000. Tumepunguza 30%, 20% ya bidhaa zetu zote ambazo tunaziuza hapa King D. Karibu China ndogo. Usibabaike wala usiogope. Mimi Baba Levo sijawahi kutangaza bidhaa yoyote ya ovyo. Sijawahi kumsapoti mtu yoyote wa ovyo, hata kama nimetoka naye kijiji kimoja. Namsapoti King D kwa sababu naamini 100% amejikita katika kuhakikisha analeta vifaa original vya pikipiki ili Mtanzania au kijana wa Kitanzania anayefanya biashara ya bodaboda akinunua kifaa hapa adumu nacho kwa muda mrefu aweze kutengeneza faida. Achaneni kununua miogo, maana kuna watu wengine hawauzi vifaa vya pikipiki, wanauza miogo. Mimi najua pikipiki, mimi najua vifaa vya pikipiki, mimi naendesha pikipiki. Madhara ya kununua mnyororo feki, mnyororo muongo, madhara yake ni makubwa, kwa sababu unapoendesha pikipiki kwa spidi, mnyororo ukikatika, unaenda kujifunga kwenye tairi la nyuma na unajipiga breki ambayo wewe hukuitarajia. Tafsiri yake ni kwamba utaburuzika kwenye lami, utaacha jinsi, utaacha paja, utaacha boksa kwenye lami. Achaneneni kununua vifaa katika maduka ambayo yanauza vifaa miogo. Karibu China ndogo hapa King D, mtaa wa Kariakoo na Swahili. Hapa ndio sehemu pekee ambapo utanunua kifaa cha pikipiki na utaweza kudumu nacho kwa muda mrefu. Nilikuwa naongea na King D nikamwambia sasa muda umefika, muda umefika wa wewe King D kuanza kuwapa elimu maduka mengine yanayouza vifaa vya pikipiki, wapate elimu ya kwanza. Elimu ya kwanza wanatakiwa kuipata ni kuhakikisha ukifika China, sio kusema naomba mnipunguzie quality ya hii bidhaa, ila wakifika pale waseme naomba uongeze quality, lakini uniuzie kwa bei ya kupoa, ili nikawauzie Watanzania pia kwa bei ya kupoa. Nimekutana naye China, nimekutana na wafanyabiashara wengine wanauza vifaa vya pikipiki China. Wafanyabiashara wanauza vifaa vya pikipiki China, wanaotoa vifaa vya pikipiki China, wakifika China wanawaambia wa China, nataka kama hii lakini ipunguze quality ili niipate kwa bei ndogo. Moja kati ya vitu vibaya sana, na watu hawa ndio maana hawana brandi zao, kwa sababu wakikuuzia liplug lolote limeandikwa jina la Kichina si la Kijapani, likikuharibikia huko hauna sehemu ya kuweza kuclaim. Lakini King D tunauza vifaa ambavyo vina brandi yetu ya King D. Hatuwezi kukuuzia kifaa kibovu kwa sababu kikikuharibikia ukisoma utasoma King D ndio amekuuzia kifaa kibovu. Piga makofi kwa King D.
Niwaambie Watanzania wote, mimi kama balozi wa King D nimesaini mkataba na King D, nitamtangaza King D kuanzia hapa Kariakoo, nitamtangaza King D ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Plani yetu ni kuhakikisha tunaanza kufanya biashara katika mikoa yote Tanzania, lakini pia tunahakikisha tunavuka mipaka kwenda kuwauzia watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Kongo, wote wapate vifaa OG kutoka King D Tanzania Kariakoo. Achaneni kununua vifaa vya pikipiki vya hovyo vya watu ambao hawana uzalendo na nchi yetu ya Tanzania. Nataka niwaambieni watu wote mnaofanya biashara ya pikipiki au mtu yoyote unamiliki pikipiki, ukiwaza kununua kifaa chochote cha pikipiki, anzia kwanza King D, tukwambie kimeisha, ndio uende sehemu zingine, kwa sababu sisi ndio tumejikita kwenye kuuza vifaa original vya pikipiki. Mungu akisaidia, na kuombea sana King D, Mungu akisaidia tutoke kwenye kuuza tu vifaa vya pikipiki na twende kuuza pikipiki kabisa. Tuwauzie pikipiki. Mtu yoyote ambaye ana kinyongo, ana chuki, ana hasira na King D, basi anatakiwa kujua kwamba mtu mbaya usiyempenda kaja, baba yake na Levo ndiyo yuko kwenye mgongo wa King D. Mtu yeyote anayetaka kupanda juu na King D tutapanda naye, anayetaka kushuka tutashuka naye, anayetaka twende wote pamoja tushikane mkono tutashikana mkono, twende tufanye biashara kwa pamoja. Hakuna mtu yeyote tutakayemwogopa katika biashara hii ya kuuza vifaa vya pikipiki, iwe ni Kariakoo, iwe ni Posta, iwe ni mkoa gani. Tutahakikisha Watanzania wanapata vifaa original vya pikipiki na sio miogo ambayo mnawauzia kila siku. Ni sisi King D, ni sisi King D ambao tutahakikisha kila Mtanzania anajinufaika au ananufaika na vifaa vya King D kwa kukaa navyo kwa muda mrefu. Tunaanza kuanzia sprocket, kuanzia plug, kuanzia sijui bloko, sijui kuanzia breki. Kuna mtu mwingine anauza breki muogo. Ushashungumuka kwenye mteremko, umeshungumuka, unakamata inakatika pa. Barnaba, hebu fikiria. Ingekuwa baskeli unaweka mguu nyuma hivi kuweka ile kiatu. Sasa kama ni pikipiki huwezi kuweka mguu. Hii ni kazi inaitwa Operation Kandamiza Wauza Vifaa Miogo Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, pelekeni hii King D China ndogo hapa Kariakoo. Tumepunguza 30% ya vifaa vyote tunavyoviuza katika maduka yetu yote yaliyopo hapa Dar es Salaam. Njoo nunua kitu kwa punguzo la 30%, kwa sababu tunataka Watanzania wapate vifaa original, lakini kwa bei ambayo ni nafuu zaidi, ili wakatengeneze faida katika maisha yao. Ni sisi, Mungu ametujalia watoto masikini, tumetoka katika familia masikini, tumetoka kwenye familia za shida. Lazima tuwasaidie masikini wenzetu, lazima tuwasaidie vijana wenzetu, lazima tuwasaidie wafanyabiashara wenzetu waweze kupiga hatua kama ambazo sisi tumepiga hatua. Leo hii King D anamiliki moja kati ya hekalu pale Salasala, moja kati ya nyumba kubwa ambazo matajiri wengi hapa Kariakoo hawana. Leo hii babake na Levo, chawa namba 1 wa Diamond Platinumz Lukuga, na miliki ghorofa 3 hapo Goba, ni kwa sababu ya juhudi na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani yetu. Ukishindana na King D, ukashindana na Baba Levo, unashindana na nguvu ya Mungu, utafunga duka. Nataka niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, tumsapoti King D ili aende akaitangaze nchi yetu, nchi ambazo zimetuzunguka. Ukitangaza bidhaa original za King D wakanunua Burundi, watasema Tanzania kuna mtu anauza vifaa OG anaitwa King D. Tutakuwa tumeitangaza nchi yetu katika mataifa ambayo yametuzunguka. Achaneni, achaneni kabisa kusapoti watu wanaouza vifaa feki vya pikipiki.